Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan balagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Tunaendelea na usuli yetu, usul fiqh. Tupo katika maudhuat ambazo kwamba zinatuandaa ili tuwe tayari kupokea usuli yenyewe na tuwe wepesi wa kuelewa kitu gani na kitu gani ambacho chaweza kikazungumzwa kuhusu usuli fiqh, kitu ambacho kwamba hakitozungumzwa katika elimu nyingine zozote zile. Ni kwamba usulul fiqh chanzo chake ni hiyo falsafa iliyokuwa imeingia ndani ya dini. Wale watu wa falsafa wakawa wanaleta maneno na Imam Shafi akaona waradi, lakini kuwaradi kwenyewe akaradi bilati hiya hasan, akaamua kutunga kitabu na kitabu chenyewe tukasema kinaitwa Risala. Na si mtu wa mwanzo kuanzisha elimu hii, bali ilikuweko tokea maswahaba, isipokuwa yeye ndio mtu wa mwanzo kuandika. Sasa miondoko aliyokuwa anaondoka nayo katika kuwajadili watu wa falsafa ni ile njia yao walipokuwa wakiondoka, hapana budi la mtu awajadili kwa njia kama hiyo. Tumetoa baadhi ya mifano inayoonyesha wazi kwamba Imam Shafi si mtu wa mwanzo kuanzisha usul fiqh. Tukasema nini? Mfano gani tuliotoa?
Tumetoka baadhi ya kabla, yani wakati wa Rasul na maswahaba ilikuwepo, lakini ndo haikuzungumzwa wala haikuandikwa.
Tulitoa mifano miwili hasa. Tulisema mfano gani?
Mutashabihat.
Na jamini ma bila kupekura huko jamani. Tulisema muhkama na mutashabih au vipi jamani? Ilikuwa ni mfano na nini tena?
Nasikh wa mansukh.
Nasikh wa mansukh. Tumeelewana jamani? Na mambo mengine mengi tu. Hapa leo tumezisoma hapa aya tukasema hii aya ni ama. Tumeelewana? Kuna ama na khasa. Tumeelewana jamani? Yeye alipanga hizi pwendi kwa ajili ya kuondoa shubuhati ambazo zinakuja. Watu wakajikuta nao wameanza kusomesha miondoko ile katika kwenda kujadiliana nao, basi ikajikuta wakaita usulul fiqh. Tupo pamoja? Tulikuwa katika daraja ya wenye kutafuta nini? Elimu. Tukasema kuna nani? Mubtadi, na kuna mutawasit, na kuna nani? Muntahi.
Muqtasidun.
Aha.
Muqtasidun. Muqtasidun.
Muntahi wa muhsilu. Tumeelewana jamani? Haya. Ndio nikataka tujaribu kuvuta picha kule tulikoona mashehe wanavyotushauri kuhusu elimu ya usulul fiqh, zile shubuhat, na kwamba kuna baadhi ya watu wao wamekimbia usulul fiqh kwamba inatokana nani? Na falsafa. Na kuna wengine baada ya kuelewa kwamba usulul fiqh inasaidia katika swala gani la kufahamu nusus, aya na hadithi, wakachupa mipaka, hawataki kusoma kitu chingine chochote ila nini. Tunaelewana jamani? Na wakatupatia ushauri wakasema kitu hicho si kizuri, mtu sio lazima asome usulul fiqh yote. Kwanza hukumu yake tutaiona kule kujako, ndio maana tukazungumza hivi. Kwa hiyo tukasema sasa hapo walivyosema kwamba mtu asisome mpaka akae makini afikie kiwango cha kusema hapa na koma hapa na waachia vigogo. Tumeelewana? Tukasema tutaiunganisha na daraja gani katika hizi?
Mama akasema mutawasitun. Mama pale kasemaje? Kasema kadri ya haja. Tumeelewana? Nikasema uhakika kilichokusudiwa ni rahisi mtu kushawishika kwamba mutawasit, sababu khairul umur awsatuha. Tumeelewana? Lakini sivyo ndivyo walivyokusudia. Alivyokusudia kwamba mtu asome kadiri ya haja, akiwa yeye ni mubtadi. Tumeelewana? Asome kadiri ya mubtadi. Akifikia hiyo kadiri ya mubtadi, aende asome kitu chingine, nacho amalize kadiri ya nani? Ya mubtadi. Tena aende asome kitu chingine, amalize kadri ya mubtadi. Hivyo hivyo atajikuta amekuwa na haja ya nini? Ya kiwango cha juu ambacho ni nini? Ni mutawasit. Akaenda akakifuatilia tena mutawasit. Tumeelewana? Hali kadhalika. Sababu tukisema tukome hapa kwenye mutawasit, ina maana wale vigogo watapofariki tutakuwa hatuna nani?
Vigogo
Hatuna vigogo tena. Elimu inafanya nini?
napotea.
Inakufa. Sio kupotea, inakufa kabisa. Kupotea ina maana tuweza tukaipata baadaye, ama kufa ndio imetoka, ni wasalamu kabisa. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunapaunganisha na kule ili tupate kuunganisha nini? Mafahimu. Na haya yote tunayozungumza ni kwamba, kumbukeni nilikuelezeni kwamba alifanyisha daura. Tumeelewana? Na siku ya mwanzo aliomba watu waende waulize maswali kabla hajaanza. Tumeelewana jamani? Ndio akaanza kuuliza maswali na nini, na mengine anayapata katika maswali yake, anaona katika maswali yanayoulizwa anaona hizi ni shubha, aziweke sawa na nini, vitu kama hivyo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hali ndio hiyo, ndio nikakuashiria kwamba hapa utaona umuhimu wa watu kusoma kwa mkarara, sababu mkarara hatusomi kitu kimoja. Tumeelewana jamani? Tofauti na nini? Na khalakat. Khalakat tunaweza tukasoma Bukhari na pale tukasoma Nasai, lakini uhakika wa mambo zote ni nini? Ni hadithi. Yote ni fiki. Tunahitaji lugha. Tumeelewana jamani? Sijui mmenipata. Tunahitaji na lile, tunahitaji ulumu sunna, tunahitaji. Anachokusudia hapa, anataka kutuondoa zile taasubi ilmi. Kuna taasubu ilmi, utamkuta mtu yeye kwenye halaka asomesha tu vitu vya fani moja, na hali ya kuwa aelewa wazi kwamba dini fununu zote zinafanya zinategemeana, zinakamilishana, hii inakamilisha nyingine, kama tulivyoona nani, fani ya usul fiqh. Fani ya usul fiqh sio kitu kimoja. Kuna nini? Kuna lugha au vipi? Kuna nini? Sharia, kuna nini? Akli au vipi? Kuna nini nyingine? Ni ngapi kwani ma? Sote leo Jumamosi, Jumatatu Sio tatu, tumesoma nne hapa. Ilmul kalam. Au vipi jamani? Tukasema ilmul kalam maana yake nini?
Mjadala.
Falsafa ni ilmul mujadala. Tumeelewana jamani? Lakini hapa sio falsafa tupu ndio inayoingia. Vitu tupu tupu ndio inayoingia, hapana. Vitu vinavyoingizwa hapa ni mantiki. Hamjapata kusikia kwamba fulani kasoma mantiki?
Nasikia tu lakini hatujui.
Ni hiyo ilmul kalamu, si vingine. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ametoa na nasaha akasemaje? Yule atayetunga kitabu asijetunga kitabu kama walivyotunga watu wengine. Baada ya Imam Shafi watu walitunga vitabu. Mlango wa mwanzo katika kitabu ni nini? Ni ilmun mantiki. Tumeelewana? Na hali ya kuwa tulikuwa hatuhitaji nini? Ilmul mantiki, sababu hii ndio falsafa yenyewe moja kwa moja. Kwamba hili aliingia akilini, lile linaingia akilini, hili aliingia, tumeelewana? Ndio mantiki yenyewe. Hivyo mambo yote yataingia akilini. Hebu tueleze, nyuma mgongoni kwako kuna inzi wangapi? Ingia akilini uende ugundue kompyuta Inayotufanyia mambo makubwa. Ushindwe kuelewa nzi wangapi wapo nini nyuma mgongo. Kwa hiyo kuna mambo mengine hayahitaji mtu kulazimisha akili, lazima yaingie wapi? Akilini. Elimu ya uchoraji. Elimu ya uchoraji tunatanguliza macho kabla ya nini? Ya akili. Mimi nimepitia pia elimu ya uchoraji. Kuna bibi mmoja wa Marekani ametusomesha hapo. Nipo kule Laurent tunasomesha. Mwalimu mwenzangu kaona resi kanieleza kuna bibi mmoja wa Kimarekani, mumewe ni Mzanzibari, kaolewa na kijana hapa. Na mimi nikaenda nikajiunga tukasoma. Kule tunatanguliza nini? Macho kabla ya nini?
Akili.
Ya akili. Sababu hamjapitia ndio maana hamtonielewa, lakini naweza nikatoa mfano. Akili inatueleza kwamba mtu ana masikio mangapi?
Mawili.
Tunaelewana? Lakini uhakika wa mambo, kuna baadhi ya picha utakuta mtu ana sikio ngapi? Mangapi?
Moja.
Eh? Matatu.
Moja.
La tatu ni lipi ma?
Moja.
Moja. Hebu tizameni. Hapo masikio yangu mangapi mnayo?
Mawili.
Ha? Na wewe unaona mawili?
Moja. Moja.
Si kweli. Akili ndio iliyokutuma ufanye nini? Ujibu, sababu unajua kwamba nina masikio mangapi.
Mawili.
Kwa hiyo kumbe elimu ya uchoraji tunatanguliza nini?
Macho.
Kabla ya nini? Ya akili. Sijui mnanipata vizuri? Sijui mnanipata vizuri. Tunatanguliza macho kabla ya akili kivipi? Maana kitu kilichoko jirani kimacho kinakuwa kikubwa kuliko kilichoko mbali. Mnajua hilo? Gari. Kasimamishe gari pale. Tunaelewana? Forodhani. Na meli acha itokee kule, nini itakuwa kubwa?
Yeah.
Lakini uhakika nini? Meli ndio kubwa. Macho yanatuonesha kwamba gari nini? Ni kubwa kuliko nini? Kuliko meli. Lakini akili inatuambia hapana, meli ni kubwa kuliko nini?
Yeah.
Sijui kama tumeelewana. Kwa hiyo watu wasichanganye vitu. Katika elimu ya usulul fiqh tulikuwa hatuna haja ya nini? Ya mantiki. Lakini kuna vitabu vimetungwa kwa kuanzisha nini? Mtu anaanzia na nini? Na mantiki. Hatuna haja hiyo. Hatuna haja hiyo. Tuna haja ya usulul fiqh kwa lengo gani? Eh? Tuna haja ya usulul fiqh kwa lengo gani?
Kusaidia kujua Qur'ani na hadithi.
Tuifahamu Qur'ani na hadithi. Tumeelewana? Inafahamika bila nini? Bila mantiki. Tumeelewana? Bali mantiki imeleta fasadi ndani ya dini. Mtu anakuambia hili haliingii wapi?
Akili.
Akilini. Tupo pamoja? Ha. Kwa hiyo hali ndio hiyo. Ukienda ukianzisha khalaka, waweza ukasomesha khalaka kwa formula gani? Ya mukarara. Tumeelewana? Ukawa na Jumamosi kitabu cha fiqh. Tumeelewana? Jumapili kitabu cha lugha. Tumeelewana? Hayo ndio anayotuhusia. Sijui kama tuko pamoja. Tena mtambue kwamba kuna ikhtilafu kubwa. Tena hawa watu yawezekana wakati ana ngumi. Mtu wa ulumu sunna na mtu wa nini? Yaani usulu sunna na mtu wa usulu al-fiqh wanavutana katika dini, mvutano si wa kawaida. Sababu gani? Huyu ameenda dipu kule kaacha huku, na yule kaenda dipu huku kaacha kule, na hali ya kuwa vitu vinafanya vinategemea. Ikhtilafu nyingi zilizoko hapa Utakuta ukimfuatilia mtu utaona huyu ni mdogo kwenye nini? Kwenye usul fiqh, ndio maana kawaida. Utakuta yule ni mdogo kwenye nini? Kwenye ulumu sunna, ndio maana kawaida. Na jambo lililosababisha Imamu Shafi atofautiane na wenziwe ni hilo tu, kwamba kasomeshwa na muhadithi. Muhadithi ni nani? Imamu Malik. Tumeelewana? Alivyokwenda kujadiliana na watu wa ilmu kalam, tumeelewana? Akaondoka na miondoko mingine, akachanganya ile miondoko ya mwalimu na ile miondoko ya nini? Ya changamoto, tumeelewana? Akawa anafutu masaili yote anayoletewa kwa kutegemea pande zote ngapi? Ndio maana wenziwe wakamuona ni tatizo. Tumeelewana jamani? Lakini walivyokuwa wanatoka hapa wanampelekea maswali mwalimu wao, tumeelewana? Mwalimu wao anatumia mizani ya nini? Ya dini. Anakuta kwamba Shafi hakugonga nini? Hakugonga ukuta upande wa dini. Anawaeleza mtu kapatia, na mimi kuanzia leo ndio itakuwa madhehebu yangu na mimi katika hili. Ukamkuta Imamu Shafi kuna baadhi ya masail kwenye nini? Kwenye mirathi. Tumeelewana? Ameenda tofauti na wazee wake maswahaba, tofauti na wazee wake matabi. Alivyokwenda kupelekewa habari Imamu Malik, Shafi hivi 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 hivi, anauliza ilikuwaje? Anaona kweli huyu amepatia, mimi mwenyewe ilikuwa haijanipitikia hasa. Kuanzia leo ikija mirathi kwa staili hii namfuata nani? Shafi. Wakati ni mwanafunzi wake. Hapa nataka kukujenga kwamba ujiamini, kuwa na kawaida ya kujiamini na kudhihirisha ulichokifanya, kilichokujia kwenye fikra, kikiwa hakipo sahihi sitawekana sawa. Kwani kuna mkamilifu hapa? Yupo. Imamu Maliki aliulizwa maswala zaidi ya 40% ya maswali yaliyoulizwa, akasema sijui, sijui, na hajui kweli. Mpaka yupo mtu mmoja alihamaki akamweleza, nimefunga safari ya miezi miwili kwenye kipando na kufuata nije nikuulize swali, unaniambia hujui. Imamu Maliki akasema sasa nifanye nini mimi? Ndio sijui, ndio sijui. Haya, utambue tayari umeshatambua kwamba tuna nini? Tuna daraja tatu ya watu gani? Watu gani?
Wanafunzi
Wanafunzi yupi na yupi?
mubtadiin, mutawasit, muntahin.
Aha. Basi tambua hivyo hivyo kwamba vitabu vya kusomeshwa, elimu ya kusomeshwa ni daraja ngapi? Tatu. Basi tambua hivyo hivyo kwamba elimu ya kusomesha ni daraja tatu. Daraja la kwanza vitabu vya nani? Vya mubtadiin. Daraja la pili vitabu vya nini? Vya mutawasitin. Daraja la tatu vitabu vya nani? Muntahuna mahsulin.
Tayari? Tayari jamani? Tuunganishe hapa na usulu tarbia. Hapa tulipopafika tupaunganishe na usulu tarbia. Hapa tulipopafika ni wapi? Isije ikawa mtu hapajui akajibu sivyo.
Elimu ya kusomeshea daraja tatu,
Ehe, tunaelewana? Tuunganishe na usulu tarbia.
taasisi tatu za malezi,
Hata ndiyo panaingia, lakini sio ya moja kwa moja niliyoikusudia mimi. Mama nakuja juu, mama nakuja juu. Njoo juu.
yaani kwamba watoto ikimbilia elimu kwa kadri ya umri wao,
Ehe, umegundua tunakuelekea.
miaka 5
Ni murabi gani aliyezungumza hizo habari?
Socrates
Ni murabi gani aliyezungumza hiyo? Sio Sokrates.
ndo alogawa madaraja
Aligawa daraja, tumeelewana?
za kusomeshea.
Aligawa na akafanyia kazi, lakini kuna murabi pia mbali na Sokrates alizungumza swala hili. Ndiyo aligawa daraja, tumeelewana? Lakini sababu yeye ndio aliyekuwa ni mtekelezaji, Sokrates hakuyazungumza sababu alikuwa ni mtekelezaji yeye peke yake ndio alikuwa anasomesha, wengine hawafanyi. Ama yule murabi hakuwa peke yake, ndio maana akawa anatoa nasaha kwa watu wengine. Sokrates aligawa vigawanyiko bila kuambia watu, sababu yeye atekeleza. Hakuna mtu anayetarajia aende afanye nini? Aende atekeleze, yeye ndio mtekelezaji. Kwa hiyo kivitendo kayafanya, lakini hakuyazungumza. Kivitendo kayafanya. Wewe utakuja saa 8, mwingine atakuja jioni. Kivitendo ameyafanya, lakini hakuyazungumza. Kuna mwingine aliyazungumza sababu hakuwa peke yake, anatoa nasaha kwa watu. Ni nani? Ni murabi gani? Yaani hiki kitabu mimi nakuwa nakipenda sana kwamba mtu aweze akakiunganisha na baadhi ya vitu ambavyo watu wamesoma katika fununi nyingine, tunafanya muraja kwa tarika ghairi mbashara.
basi.
Ni murabi gani aliyezungumza hii concept? Sahanun. Sahanuni ni nani? Ni mtu wa enzi gani? Kwao wapi kwanza? Sahanuni kwao wapi? Sahanuni ni Mfarasa. Tupo pamoja jamani? Ah, ni Mfarasa gani jamani? Na tumekuambia ni Sahanuni ni Muislamu katika matabe tabe. Umeelewana jamani? Ni Muislamu katika matabe tabe. Tupo pamoja? Si Mfarasa. Lakini mmeitikia haraka haraka. Msiwe hivyo. Aha. Haya. Kwa hiyo kila fani, sio kwenye usul fiqh tu, kila fani.
Naandika.
Ehe. Kila fani hii hali ipo. Kila fani hii hali ipo. Vinginevyo itakuwa ni kujenga jumba la ghorofa juu ya msingi wa maboksi. Vinginevyo itakuwa ni kujenga jumba la ghorofa juu ya msingi wa maboksi. Nikizungumza hivyo mnanielewa, lakini ninachokusudia. Sababu mjue mtu mwingine akiingia humu istilaha, tumeshazoea kutumia istilaha zetu, tumeelewana? Aweza asitufahamu au vipi? Kwa hiyo nyinyi mnanielewa, lakini nikizungumza hivi unamaanisha nini Biamini?
Eh.
Kwamba haitosimama nyumba, itaanguka, yani haina maana.
Wewe umerudi kwenye mistala hapa. Ninachokusudia ni nini hapa tu kwenye elimu?
Utakuwa huna malengo.
Huwezi kufikia ile lengo ulilikusudia.
Kwa lugha ya uendeshaji pia wanasemaje?
Alinacho
Ndoto za linacho. Umeelewana jamani? Yaani kujaribu kutumia knowledges unazozipata katika mambo tofauti uzitumie ndani ya maisha. Utaenjoy sana kuliko maelezo. Na watu watakushangaa miondoko yako, utafanya mambo huna wasiwasi na lolote. Na watu wataona mambo yako yaenda tu yaenda tu. Kwa hiyo kuhusu usulu alfiqh, kitabu kilichopendwa kwa mubtadiin ni nini? Warakati. Warakati ambayo kwamba tumeamua tudili nayo. Warakati ni kitabu kimeshereheshwa na mashehe wengi sana, na kina sherehe ya sherehe. Mtu anasherehesha tena mwingine anakuja kusherehesha sherehe hiyo, na mwingine anaenda kusherehesha sherehe ya sherehe, hali kadhalika, kwa kupendwa kwa kitabu
Imeshereheshwa.
na mashehe wengi, na kina sherehe ya sherehe. Yani mtu asherehesha, baada ya yeye kusherehesha anakuja mwingine anakuja kusherehesha sherehe hiyo.
na kina sherehe ya sherehe
Yani baada ya kushereheshwa, si mtu anasherehesha watu wakasema hii ndio sherehe ya nini? Ya Warakati. Akaja mtu mwingine akachukua hiyo sherehe akafanya nini?
kaisherehesha.
Na akasema hii ni sherehe ya sherehe ya fulani, na mwingine anakuja watatu anasherehesha sherehe hiyo ya pili. Tumeelewana? Na anasema hii ni sherehe ya fulani ambayo ilikuwa sherehe ya fulani. Tumeelewana? Hali kadhalika tumesema katika swala la fani zote vitabu vimegawanyika mara ngapi jamani?
Tatu.
Haya. Wasomesha somo gani?
Hifdha tajwid.
Hifdhi wa tajwid. Unachokitumia ni kile cha msingi?
Naam.
Unachokitumia ni kile cha msingi? Au ulipoanza kusomesha ulianza kile cha msingi? Au umeletewa kwamba somesha hiki?
Tajwid cha msingi.
Ulianza na cha msingi. Wasomesha somo gani mama? Jamini. Sio Kikwajuni, najua kwamba upo Kikwajuni, upo huko Mtoni. Lakini huko wasomesha nini?
Alif be.
Wasomesha alif b.
Ndio kwanza wanaanza watoto eh.
Lakini hiyo alif b ni ile ya msingi. Nazo zina daraja yake hata.
Ya msingi eh.
Ni unasomesha nini?
Alif ba.
Sio ba, ba un. Tumeelewana jamani?
Eh.
Msikilize shekhe. Si upo WhatsApp?
Ah, na matatizo.
Ina matatizo.
Eh.
Lakini namba yako si ipo kwenye group.
Eh, humo hivyo.
Ungemsikiliza shekhe anapowaambia jamaa kwamba wabaki huko huko. Huyu binti Musa Bizuhura ndio aliyetuma hiyo, sijui aliyetoa wapi.
Wabaki huko huko vipi sasa?
Na
Wabaki huko huko kivipi?
wanazuka mpaka uisikilize mwenyewe. Anazungumza kitu kipo vizuri kabisa. Wanazuka kabisa. Yani ni enzi hizo wakati ndio kwanza Sheikh Nasr anaanza, yani bida ni kali sana kuliko maelezo.
Mpaka baada ya kuwa anasema bidaa jamani, wakaanza kuita Kikwajuni wapi? Bidaa. Sijui alienda kuifukua.